Tarehe 27 mwezi huu wa 11. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana waheshimiwa madiwani wote. Kwa hakika mmefanya kazi kubwa sana kuhakikisha wananchi wanajiandikisha. Nimefuatilia kila mmoja wenu kwenye maeneo yake, na sisi kwa mkoa wa Dodoma tumeshika namba 2. Maana yake tumefanya kazi kisawasawa. Sisi kushindwa na jiji wala sio shida, au sio? Sababu tunategemea lazima wangefanya vizuri kwa sababu wana watu wengi, sio? Lakini kwa kazi tuliyofanya, mimi naomba niwape big up. Mmefanya kazi kubwa sana. Lakini sasa tunapoelekea kwenye uchaguzi wenyewe, kujiandikisha ni swala jingine na kwenda kupiga kura ni swala jingine. Lazima wananchi wajitokeze kwenda kupiga kura. Kila diwani kwenye eneo lake asimamie hilo. Lakini kama kutakuwa kuna changamoto zozote, nipo kwa ajili ya ushirikiano na nyie. Mnipe taarifa kwa wakati, nione namna bora na nzuri ya kuweza kusaidiana. Lakini kikubwa lazima tuhakikishe wananchi waliojiandikisha wote wanaenda kupiga kura. Na tumeshajipanga na timu ya mkurugenzi ya uchaguzi kuhakikisha vituo vinafunguliwa mapema, lakini mimi pamoja na kamati yangu ya usalama kuhakikisha kwamba usalama utakuwa uko vizuri. Kwa nyie mtusaidie kuhakikisha tunaleta wananchi, kuwashawishi wananchi waje kupiga kura. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona niyazungumze hayo, lakini kuna mengi zaidi tutaendelea kadri siku zinavyozidi kwenda tutafahamishana. Lakini niendelee kuwashukuru sana waheshimiwa madiwani wote kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnafanya katika kata zenu, kwa sababu napokea taarifa mimi kila siku saa 12 jioni huwa napokea taarifa ya kila kata kujua usalama wao, kama kuna changamoto zozote, kama miradi iko pale imefikia hatua gani na namna hiyo. Kwa hiyo naendelea kufuatilia, lakini wengi wenu mnafanya vizuri, niendelee kuwapongeza sana. Nimalizie kwa kusema kwamba tuendelee sana kumwombea Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan afya njema, lakini pia tuendelee kumwombea na kumpa mitano tena mwaka 2025. Na mitano tena hii inatokana na sisi kufanya vizuri kwenye maeneo yetu. Lakini ili kujihakikishia kwamba kuna mitano tena, tarehe 27 mwezi huu wa 11, vijiji vyote, vitongoji vyote, 100% ya ushindi. Hapo vipi? Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza.